Bwana, kwenye moja ya stories za entertainment ni kwamba mtangazaji maarufu wa kipindi cha XXL katika Clouds FM, Mamy Baby, ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu sana kutokana na masuala ya kifamilia, mapema hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti posta iliyoandikwa XXL Clouds FM Mamy Baby on the next one. Sasa kwenye caption akasindikiza kwa maneno yafuatayo na nukuu: kwa takribani miaka 7 amehudumu katika serikali ya Bata, Jamhuri ya Hustles, Swags, Flows na unyama wake ndio uliamua umvike vyeo kama one of the best female presenters hasa kwenye sekta hii ya burudani. Ni time ya kuzikabili challenge mpya kwenye majukumu mapya. Mamy Baby TZ on to the next one. Mwisho wa kunukuu. Sasa Mamy Baby alizua sitofahamu kubwa sana kwa mashabiki hasa hasa ambao wanapenda kumfuatilia kupitia kipindi cha XXL ndani ya Clouds FM, na vile vile hawakujua nini ambacho kimetokea, lakini kufikia majira ya saa 7 kamili mchana ambapo kipindi hiki huwa kinaanza pale radio ya Clouds FM, baada ya kuwasili kwenye kipindi hiko cha XXL, Mamy Baby ameeleza jinsi alivyoanza mwanzoni kabisa katika Radio 5 iliyopo Arusha, safari nzima ya kuja Dar, ushirikiano aliopata na watangazaji wenzake wa kipindi cha XXL akiwemo B Dozen, Adam Mchomvu, Mina Ali pamoja na Kennedy the Remedy, na kuwashukuru huku akitoa machozi kwa huzuni na kuwa hawezi kuwa nao pamoja kama zamani katika kipindi cha XXL. Kwa upande mwingine, timu nzima ya XXL ikiongozwa na B Dozen wamemtakia kila laheri na baraka katika safari yake mpya atakayoanza nje ya kipindi hiko. Lakini B Dozen amemuaga kwa kusema kuwa, na nukuu, kwa niaba ya timu nzima ya XXL, safari ya miaka 7 si haba, kuna mengi yamebaki kama kumbukumbu, iwe mbaya na hata nzuri pia. Umekaa na sisi mwanzo hadi mwisho. Today is not good news for me. Kuamini kuwa kama leo unatuacha kwenye XXL, I'm sad but I'm happy for you. I wish all the best kwa chochote unachoenda kukifanya huko mbele. Mwisho wa kunukuu. Aidha, mtangazaji mwenzake Mina Ali amemshukuru sana Mamy Baby kutokana na ukaribu alionao na amesema kuwa, na nukuu, na kukubali sana sana, thanks for what you done for the industry. Asante kikubwa ulichofanya kwenye XXL, umefungua njia kwa wadada wengi walioko mtaani. Asante kwa kikubwa ulichofanya kwenye Clouds. Pia asante kwa tuzo, I'm so proud of you, na asante kwa kukujua kwenye haya maisha. Mwisho wa kunukuu. Mamy Baby amekuwa akitangaza kipindi cha Top 20 kinachoruka kila siku za Jumapili majira ya saa 4 hadi saa 6 kamili mchana, ambapo amekuwa akikusogezea nyimbo 20 kali zilizofanya vizuri ndani ya wiki nzima. Kwa kipekee zaidi katika kipindi hiko cha XXL wamekata keki kwa ajili ya kumwaga Mamy Baby na kumshukuru kwa muda wote waliokuwa naye katika kipindi hicho. Sasa hii ni ZTV, lakini mpaka sasa hatujajua kwamba Mamy Baby anakwenda kwenye majukumu gani ambayo yeye mwenyewe hajaiweka wazi, lakini pia aliweza kugusia kwamba ataendelea kuwepo kwenye kipindi cha Top 20 ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili katika juma la wiki. Lakini vile vile mpaka sasa bado watu wengi wanatamani kufahamu kwamba Mamy Baby anakwenda kuangukia katika sekta gani, ama redio ama sekta nyingine ambayo yeye atakwenda kufanya kazi. Lakini mwisho yote basi taarifa itakapotoka rasmi ya kuhusu Mamy Baby na majukumu yake mapya, sisi kama ZTV tutakuletea hapa hapa kwenye channel yetu hii pendwa kabisa. Cha muhimu kabisa usiache kulike video zetu, kushare, kucomment, pia bila kusahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali.